Anena katika vita vya Badri, shetani alikimbia alipoona mpambano kama ule, aliona hapa hapa ketiki tena, mwate alekona. Inni akhafu Allah, ni si hofu, wajua si hofu kama yomuogopa Mwenyezi Mungu kwa kumwabudu. Mimi naogopa kwamba leo Mwenyezi Mungu kila kile kitakachokuwa kinyume na yeye atapata adhabu yake. Kwa hiyo mimi naogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hapa leo ni adhabu ya Mwenyezi Mungu tu itakao kuteremka. Si hofu ya kuwa yeye wamuogopa Mwenyezi Mungu kwa kuogopa kama vile wanavyoogopa waja wema. Ni hofu kuwa yeye yuwaogopa hapa atakaye bakia, hapa atakaye bakia na akawa ni kinyume na Mtume swalla sallam, adhabu ya Mwenyezi Mungu itampata. Umefahamu? Ma inni ara ma la tarauna, mimi niyaonayo nyi hamuyaoni, afadhali mimi nile kona. Na kawaida wewe umesikia kwamba bwana kesho kutateremka askari, hawaulizi uwe wewe watembea na miguu, watembea na magongo, utakula rungu. Watu hawayayui, usema lakini wamesema watawapiga vijana vijana tu. Wewe umeyaona, umeyasikia sawa, utaketi utatoka. Laisa alkhabaru kalmuayana, yeye yaona swa utaketi hapo shetani mahala kama hapo. Kwa hiyo hofu hii ni inni akhafu llaha, ni kama kule pia alisema yule falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu llaha rabbal alamin. Alipokufuru alimwambia shetani, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Si kwa hiyo muogopa, kama alikuwa muogopa angemwabudu. Manake wewe hali kama hii hatari sana. Si hofu iliyotegemewa, hofu ya kuwa hapa paweza kuteremka adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, swala lingine. Naam.